Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, watu wa Mungu. Ni siku nzuri, siku ambayo Bwana ameifanya, Bwana ametengeneza kwa ajili ya kutupa neema na rehema zake zilizo nyingi sana juu ya maisha yetu, kwa ajili ya kutuwezesha kuwa watu wazima, watu wenye uhai. Ametupa neema mbalimbali kwa ajili ya kutuwezesha sisi kuendelea kuwa watu walio hai. Rehema zake najua ni nyingi hata kwa ajili ya maisha yako, hata hapo ulipo najua Mungu ameendelea kukufadhili na Mungu ameendelea kufanyika kuwa baraka na tunu kwako. Kwa hali hiyo tuna kila sababu ya kumshukuru yeye kwa sababu yeye ametenda mema. Ninaomba Mungu aendelee kudhihirisha uwezo wake kwako katika familia yako, juu ya mwili wako, katika kila jambo unalolifanya. Mungu akubariki sana. Ni wakati mwema, wakati mzuri tunapoenda sasa kujifunza neno la Mungu ambalo leo Mungu ametupa nafasi ya kuweza kujifunza kwa wakati huu. Nimejaribu kusema neno la Mungu ni uzima, neno la Mungu ni ushindi wa maisha yako, neno la Mungu ni fahari, neno la Mungu ndilo kimbilio letu sisi kama watu ambao tunatumaini la kwenda mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu leo linatoka katika kitabu kile cha Esta mlango ule wa 5 mstari ule wa 9 mpaka mstari ule wa 14. Tutapata neno la Mungu kutoka katika kitabu cha Esta mlango ule wa 5 mstari wa 9 mpaka mstari ule wa 14. Biblia inasema, basi Hamani alitoka siku ile kwa furaha na ukunjufu wa moyo, lakini Hamani alipomwona Mordekai mlangoni pa mfalme ya kwamba asimami wala kutetemeka mbele yake, alijawa na ghadhabu juu ya Mordekai. Walakini Hamani akajizuia, akaenda zake nyumbani kwake, akamtuma kumuita rafiki zake na Zereshi mkewe. Naye Hamani akawasimulia habari za fahari ya mali zake na wingi wa watoto wake, nayo mambo yote pia ambayo mfalme amemfanikisha katika hayo, na jinsi alivyompandisha juu ya maakida na watumishi wa mfalme. Zaidi ya hayo, Hamani akasema, naye Malkia Esta hakumkaribisha mtu yeyote pamoja na mfalme katika karamu iliyoandaliwa ila mimi peke yangu, hata na kesho pia nimealikwa naye pamoja na mfalme. Bali hayo yote yanifaa nini pindi nimwonapo yule Mordekai Myahudi ameketi mlangoni pa mfalme? Basi Zereshi mkewe akamwambia na rafiki zake wote, na ufanyizwe mti mikono 50 urefu wake, na kesho asubuhi useme na mfalme ili Mordekai atundikwe juu yake. Ndipo utakapoingia kwa kicheko pamoja na mfalme karamuni. Basi neno hilo likampendeza Hamani, akaufanyiza ule mti. Bwana Yesu asifiwe. Hizi ni habari au simulizi inayotusimulia juu ya familia mojawapo ambayo ilikuwa katika mji wa Shushani. Familia hii ilitokea katika namna tofauti mbili. Familia ya kwanza ilikuwa juu ya Wayahudi ambao walikuwa wanaishi Shushani. Nakumbuka vizuri kwamba labda ilikuwa ni kipindi cha ukoloni, kipindi ambapo miji ilitekwa na wale waliokuwa wanatekwa mara nyingi walichukuliwa kama watumwa katika baadhi ya miji. Sasa hao Wayahudi walikuwa wakiishi Shushani, na kule mfalme Ahasuero alikuwa amewateua baadhi ya Wayahudi na watu kadhaa kwa ajili ya usimamizi wa mambo ya kifalme. Biblia inatusimulia jinsi ambavyo hata wakati Malkia Esta ambaye alikuwa Myahudi aliposhinda taji ya kuwa malkia kwa kumshinda Shafasti. Na ndani ya taifa hilo baadhi ya Wayahudi walikuwa wameteuliwa kuwa viongozi. Walikuwa wameteuliwa kuketi katika nyumba ya kifalme kwa ajili ya kufanya shughuli ambazo mfalme aliagiza kuzifanya. Lakini kuna baadhi ya watu wa Shushani waliowaonea wivu. Biblia tuliposoma mahali hapa, kuna mtu mmoja anaitwa Hamani. Yeye alipokuwa akiwaona watu wale Wayahudi wakiwa na furaha, tena wakati mwingine wakiwa ni huru, mfalme yule Ahasuero amewaacha katika namna ya furaha na amani.
Yeye hakufurahi. Neno la Mungu mahali hapa inatusimulia kwamba punde tu alipomuona Mordekai katika mlango wa kifalme, yeye alichukizwa, akaona jinsi gani ambavyo yeye Mordekai alikuwa mtetemekei, alikuwa mwogopi, alikuwa ainami pale ambapo huyu Hamani alikuwa akipita. Tunakumbuka Hamani alikuwa ni kiongozi wa kundi kubwa, alikuwa ni mwamuzi na alikuwa ni mtu ambaye amepewa mamlaka ya kifalme, alipewa muhuri kama muamiri mkuu wa jeshi ile la kifalme kule Shushani. Sasa yeye katika maisha yake alitegemea sana kila mtu angemtii, kila mtu angemuogopa. Leo tunataka kujifunza kitu kinachosema simama imara uone nguvu za Mungu. Simama imara uone nguvu za Mungu. Sasa huyu Hamani alipeleka taarifa kwa mfalme jinsi ambavyo Mordekai na watu Wayahudi walivyokuwa hawawezi wakamheshimu, walivyokuwa hawawezi wakaheshimu miungu yao, hata mahali ambapo walikuwa wakisimamisha sanamu zao za kuabudu, hawa Wayahudi walikuwa wasikubali kuzisujudu zile sanamu zao. Ndiposa wa huyu Hamani akaamua kumshtaki katika kitabu kile cha Esta mlango wa 4, akaandika, akaenda akapeleka barua shtaka lake kwa mfalme, na mfalme akatoa dhamana kwamba wale watu washtakiwe. Yeye Hamani akasambaza barua na hati kwa makuhani, akasambaza barua kwa maakida na maamiri wa wakati ule kule Shushani waliokuwa wakitoa maamuzi. Barua zile zikapelekwa katika nchi nzima ili kwamba Wayahudi waliokuwa kule Shushani waweze kuhukumiwa. Sasa Mordekai alipokuwa akipata taarifa hizi za shtaka la Wayahudi kuhukumiwa, yeye alimwendea mfalme, akamwendea, yeye alimwendea Esta ambaye alikuwa ni malkia, kwa sababu amri ya kifalme ilikuwa kali. Yule Hamani alijua kwamba lile jambo lingetokea wakati ambapo hakuna mtu ambaye angeruhusiwa kuingia kwa mfalme, ingetokea katikati ya mwezi, maana hakuna mtu aliyekuwa amepewa ruhusa ya kumwona mfalme katikati ya mwezi isipokuwa mwishoni mwa mwezi. Jambo hili lilikuwa gumu hata wakati Mordekai alipowatuma wajumbe kina Hataki kwa Esta ili kumjulisha taarifa hii. Ndiposa yeye Esta akamjulisha Mordekai kumwambia jambo hili ni gumu kwa sababu hakuna mtu anayeruhusiwa. Ukisoma katika mlango ule wa 3 na wa 4 utagundua kuna mjadala ambao Esta anamwambia Hataki kumpelekea Mordekai kwamba jambo hilo lingekuwa gumu. Lakini Biblia inatuambia kwamba Mordekai akamwambia Esta, usidhani kwamba wewe ungekuwa salama kama Wayahudi wenzako wangekuwa katika hali hii. Ndiposa Esta akamwambia Hataki, nenda umwambie Mordekai ya kwamba yeye na watu wafunge kwa kuomba, yeye na watu wafunge kwa kuomba. Na hii inatuambia nini juu ya habari hizi tunazozisoma siku ya leo? Tunajifunza kitu kinachosema simama imara uone nguvu za Mungu. Simama imara uone nguvu za Mungu. Mara nyingi watu wakina Hamani hawakutaka Wayahudi kukaa katika furaha, hawakutaka wao waendelee katika kumwabudu Mungu, hawakutaka wao wasimame mbele ya mfalme Ahasuero. Hamani akawashtaki, akatengeneza ushahidi wa uongo, akapeleka taarifa za Wayahudi mbele ya mfalme, akachongea kwa katika ufalme. Ndipo hati ya hukumu ilipoandikwa na kusambazwa kote katika mji wa Shushani ili kuwaangamiza Wayahudi wote. Ndipo Mordekai alipopata taarifa akasimama kufuatilia zile habari ambazo zilikuwa zinawashtaki Wayahudi katika ule mji wa Shushani. Sasa maana yake ni nini katika hali kama hii? Sisi watu wanadamu tunapitia katika situation mbalimbali ambazo wakati mwingine upo kazini kwako, upo nyumbani kwako, lakini kuna taarifa za kushtukiza, taarifa zinazokupa mashaka, taarifa ambazo pengine zinaweza zikasababisha wewe ukawa na stroke, ukawa umestruggle katika mipango ya maisha yako.
Pengine kabla jua lijakuchwa unapata taarifa ya jambo ambalo si zuri. Sasa jambo linalotakiwa ambalo tunaenda kujifunza katika somo hili, pale ambapo unapokea taarifa kama hizi za mashtaka, taarifa kama hizi zinazoweza zikakuyumbisha, nini ambacho kinatakiwa? Maana ya kusimama imara ni ile hali ya kuwa na udhubutu wa kiutendaji hata katika hatari ambayo ipo mbele yako. Kuwa na udhubutu ya kiutendaji hata kama kuna hatari mbele yako. Tazama, huyu Hamani alikuwa amechonga maneno, amechonga shtaka na limepigwa muhuri wa kifalme. Sasa Mordekai na Esta na watu wale Wayahudi wangefanya nini? Wao walitakiwa kusimama imara ili waone ukombozi, ili waone nguvu za Mungu. Kwa sababu wao walihalifu sheria ya kifalme kwa sababu ya imani iliyokuwa ndani yao, imani ya kumwabudu Mungu. Ingetakiwa sasa wasimame imara ili kudhibitisha Mungu wao wanaomwabudu. Ni vigumu sana mtu wa Mungu kupinga ufalme, kupinga mfalme, kupinga sheria za nchi, sheria zilizowekwa na wakuu wa dunia. Ni vigumu sana. Hata wakati mwingine unapokuwa unasimamia hiyo haki ya kimaadili ya ibada, wakati mwingine itakufanya wewe uonekane mkengeufu. Sasa Wayahudi waliokuwa Shushani, kwa sababu walifundishwa tangu mwanzo kumwabudu Mungu mmoja tu, walionekana kupinga amri ya kifalme ambayo ilikuwa imetolewa katika wakati ule. Sasa ambacho kingetakiwa katika maisha yao, wangetakiwa kusimama imara. Nikasema kusimama imara maana yake ni kuwa na udhubutu ya kiutendaji hata katika hatari ya namna gani. Kuna mambo tunaenda kujifunza kupitia kusimama imara ili uone nguvu za Mungu. Jambo la kwanza, Mungu anataka usimame kudhibitisha imani yako. Hili ndilo jambo la kwanza ambalo Mungu anataka katika maisha yako ya kiimani. Tunajua wote tunamwamini Yesu Kristo. Wote tunajua uokovu, wote tumekuwa tukiokoka, tumeingia katika makanisa mbalimbali, madhehebu mbalimbali, dini mbalimbali, yote Mungu ametuita. Lakini si ajabu kwamba wote wameitwa na Mungu. Ajabu ni kwamba, je, unasimamaje katika neno ambalo umelipokea? Je, unasimamaje katika Mungu unayemwamini? Hilo ndilo Mungu analoangalia. Kwa mtumishi wa Mungu Ayubu, hilo ndilo lililoangaliwa kwake. Ayubu hakuangaliwa kwa wingi wa pesa alizokuwa nazo, wingi wa familia aliyokuwa nao, wingi wa kila maarifa aliyokuwa nao. Hata wakati mwingine Hamani alipokuwa amekunjamanika uso wake, ameghadhabika kwa hasira ya kumwona Mordekai mbele yake, hapo ndipo aliposema juu ya ufalme wake, jinsi ambavyo amekuwa kiongozi, jinsi alivyo na mali na watoto. Lakini yote haikuhesabika kwamba alikuwa mtu wa haki. Haki yako hudhibitika pale unapodhibitisha imani, unaposimama imara kudhibitisha imani yako katika changamoto, katika majanga, katika kila hatua unayopitia. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anataka kuona unatokaje katika matukio. Mungu huonekana katika matukio unayopitia. Mungu anaonekana katika changamoto mbalimbali unazokutana nazo. Wapo watu wengi wameshindwa kuona nguvu za Mungu pale wanapopita katika changamoto za kila namna. Wapo watumishi wengi wameshindwa kuona nguvu za Mungu pale ambapo walipita katika majaribu, kwa sababu tu pengine walikuwa na watu wa kusimama nao. Jambo lilipogusa maisha yao, kuna watu mamia, maelfu wao walijitolea kumsaidia. Sasa mtumishi kama huyu hawezi akaona nguvu za Mungu kwa sababu ana watu. Pale ambapo unategemea watu katika kila jambo unalokutana nalo, huwezi ukaona nguvu za Mungu. Tazama, Malkia Esta anamtuma Hathaki kumwambia Mordekai ya kwamba hili jambo si rahisi. Isingekuwa rahisi kuingia nyumbani kwa mfalme kabla ya siku 30, lakini wao waligundua kwamba ni lazima wasimame ili wamuone Mungu. Akawaambia jambo linalotakiwa ni kufunga kwa kuomba ili uweze kuona nguvu za Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Punde changamoto inapotokea katika maisha ya watu, unaweza ukakuta wapo wanaopiga simu kwa kufariji, wanaotuma pesa kwa kufariji. Kuna watu Hawawezi wakasimama, wanasimama badala yako. Kuna watu wanasimama badala yako, badala ya Mungu, wanatoa hiki, mwingine anatoa kile kwa ajili ya kukusaidia kutatua changamoto unayokuwa nayo. Lakini tazama Wayahudi hao walioko Shushani, wao walikuwa hawana mtu wa kuwasemea, walikuwa hawana mtu wa kujadili mambo yao. Iliwapasa yeye wasimame imara kwa yule Mungu wanayemwabudu, ili wamuone, ili waone nguvu zake, ili waone matokeo yake. Bwana Yesu asifiwe. Tambua kuwa Mungu huondoa mashtaka yako ya adui zako. Katika kitabu kile cha Esta mlango wa 4 mstari ule wa 11. Katika kitabu cha Esta mlango ule wa 4 mstari wa 11, neno hili linasema hapa: watumwa wote wa mfalme wanajua sana, hata na watu wa majimbo ya mfalme, ya kwamba mtu yeyote akiwa mwanamume au mwanamke atakayemwijilia mfalme katika ua wa ndani wala hakuitwa, kuna sheria moja kwake, ni kwamba auawe, isipokuwa yeye ambaye mfalme atamnyoshea fimbo ya dhahabu ili aishi, wala si kuitwa niingie kwa, anasema ili aishi, wala mimi sikuitwa niingie kwa mfalme yapata siku 30. Tazama, Esta anamwambia Mordekai kwa mikono kwa ujumbe wa Hathaki kwamba sheria ni moja tu, wale wanaotaka kuingia kwa mfalme, pengine jambo kama hili yeye Esta anashindwa kwamba angelipelekaje kwa mfalme. Yawezekana kuna mahali na wewe kuna shida, kuna mashtaka yamepangwa juu yako, kuna mashtaka, kuna changamoto ambazo unapitia, lakini kwa sababu unafanya kazi mahali fulani ambapo wewe hauna mtu wa kusemea jambo lako, hauna mtu wa kuzungumza na wewe, hapo ndipo sasa unaanza kuhofu sheria ambazo zipo. Sasa Esta anamwambia Mordekai kwamba hakuna mtu aliyeruhusiwa kuingia ndani kwa mfalme wala kusimama katika ua wake isipokuwa ndani ya siku 30, yaani mwishoni mwa mwezi. Na hili jambo limekuwa endelevu sana hata katika tawala za siku hizi. Mara nyingi rais husimama kuhutubia nchi mwisho wa mwezi. Hakuna mtu labda katika nchi zenye haki na demokrasia, hapo unapotakiwa kuandika hati za kumuona rais na ijulikane ya kwamba ulikuwa na shida gani. Sasa jambo hili lilikuwa gumu kwa Esta kwamba angeingiaje kwa mfalme, na jambo la kuwaua Wayahudi ilikuwa inatendeka katikati ya tarehe 14 ambapo ilikuwa imepangwa na huyu mchongezi wao, huyu mtu ambaye ni bahili, huyu mtu ambaye hataki kuona watu wana furaha. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa anamwambia kwamba angetambua ya kwamba ingekuwa ni ngumu, lakini tambua ya kuwa Mungu huondoa mashtaka yake ambayo mwanadamu ameweka juu yako. Kuna mahali umeshindwa pengine kwa sababu kutokana na uimara wako wa kiimani. Kuna mahali mwanadamu anaweza akashindwa pengine kutokana na uimara wake. Pengine wasiwasi, unakuwa na wasiwasi juu ya jambo fulani, juu ya sheria fulani, kwa sababu hata wakati mwingine unaweza ukahofu kwamba hapo ungefanya nini, maana imewekwa sheria iliyo ngumu, imewekwa jambo gumu, imekufunga, huwezi ukaona pa kufunguliwa. Sasa watu wengi wameshindwa kutokana na kutokuwa na uimara katika imani yao. Wanapotaka kufanya jambo huanza kuhofu watu walio juu yao. Bwana Yesu asifiwe. Ukiwatazama Shadrach, Meshach na Abednego, wao walishtakiwa na watu kule Babeli, wakapelekwa katika moto, moto ambao ulikuwa unawaka kweli kweli, moto ambao wasingepata unafuu wa kimaisha wa namna yoyote ile. Ukisoma katika kitabu kile cha Danieli mlango wa 3 utagundua, ukianza na mstari ule wa 17, katika Danieli mlango ule wa 3 mstari ule wa 17 utagundua hawa Shadrach, Meshach na Abednego walikuwa wameshtakiwa kwa sababu wamekataa kuisujudia sanamu ya mfalme. Na walipokuwa wamekataa kusujudia sanamu ya mfalme, adhabu ilikuwa ni moja tu, kwamba mfalme aliamuru maakida, maliwali na waangalizi katika mji ule wa Babeli, kwamba mtu ambaye angekataa amri ya kifalme, basi yeye adhabu yake ingekuwa ni kufa, na kufa katika moto uwakao. Ndiposa vijana wale watatu wao walikataa, kwa sababu walishikamana na Mungu wao aliye hai. Wao walisimama katika Mungu wao aliye hai.
Kuna wakati mwingine kusimama kwako imara kunaweza kukakupitisha kwenye moto. Kuna wakati mwingine unaweza ukakosa vingi kwa uimara wako wa kiimani. Kuna wakati mwingine kuna madhara sana katika hili kwamba unaposimama imara pale, hapo ndipo panapotokea watu hawawezi wakakuelewa, wengine wakaacha kukupa msaada, wengine wakaona kama wewe haufai kwa sababu umesimama katika uimara. Na ili uweze kusimama imara, kunatakiwa wewe mwenyewe uthibitishe ile imani yako kwa watu. Bwana Yesu asifiwe. Ndipo moto ukachochelewa, si ya kawaida, wakachochea moto mara saba, lakini ndani ya moto Mungu alionekana mahali hapo. Ndio maana nikasema ya kwamba Mungu huonekana katika hatari. Mungu huonekana katika wakati. Mungu huonekana ndani ya lile shitaka ambalo watu wamekushtaki nalo. Tambua kwamba Mungu huonekana katika ndani ya shitaka, ndani ya mahali ambapo watu wamekutega, katika mtego huo Mungu huonekana. Lakini sasa hawa vijana Shadrach, Meshach na Abednego, wao wakatupwa katika moto uliokuwa umewaka mara saba. Lakini cha kutia moyo, wao wakakubali kwa mfalme, wakamwambia mfalme, "E Nebukadneza, sisi hatuna jambo lolote ambalo tunaweza tukaamua isipokuwa Mungu tunayemwabudu aweza kutuokoa katika moto huu wakao." Tazama, Biblia inatutia moyo, inasema hata walipokuwa wamewakamata Shadrach, Meshach na Abednego, wale waliowakamata moto uliwachoma, uliwaunguza kabla hawajafika, lakini wao Shadrach, Meshach na Abednego walikaa salama. Hata wakati mwingine ukisoma katika Danieli mlango wa 4, ndipo mfalme Nebukadneza alipoamka asubuhi na mapema kwenda katika mdomo wa moto, akawaita kwa mbali wale vijana wakaitika, na alipoangalia na kuchungulia akaona wako wanne ndani yake. Mungu hutokea katikati ya uimara, katikati ya moto. Hata kama upo katika moto uliochochelewa namna gani, hata kama upo katika mashtaka ambayo kila wakati wanakaa kukujadili wewe, ili mradi tu umesimama imara, umesimama imara kwa Mungu, Mungu anakutetea. Mungu nguvu zake zinaonekana. Wakati mwingine watu wabadilifu wabaya wanaweza wakang'ata midomo yao ili wang'ate ulimi wao ili waweze kukuangamiza, lakini katikati ya moto huo Mungu anasimama na kuonekana. Ndivyo ilivyokuwa kwa Shadrach, Meshach na Abednego. Mungu alionekana katikati ya moto. Rafiki yangu, kuna mahali Mungu anataka wewe usimame imara. Mungu usimame imara katika kuamini, katika kusadiki na kumwabudu yeye. Mungu anachoangalia kwako ni wewe umesimamaje. Haangalii kwamba wewe umeokoka tangu muda gani. Haangalii kwamba wewe una vyeo gani. Mungu anaangalia, je, unasimamaje katika maisha yako ya kumwabudu. Na ili uwe mwabudu vizuri, ni lazima uwe imara. Bila kuwa imara, ibada yako, imani yako ni bure. Shadrach, Meshach ni mfano wa Wakristo ambao walikuwa wazuri, wenye udhubutu mzuri. Wao walikuwa na udhubutu wa kusimama hata mbele ya mfalme. Na unaposimama katika uimara wako, ndipo Mungu anapoonekana. Mungu anaonekana katika jambo hilo, katika moto wako unaowaka kama tanuru, hapo ndipo Mungu huonekana. Ni lazima unapokuwa katika moto, lazima ufanye maombi. Kuruhusu Mungu awe ndani ya changamoto yako. Kuruhusu Mungu alete mafanikio katika kila unalopitia. Yawezekana mahali fulani umehamishwa kazi kwa sababu tu wapo waliokushtaki. Yawezekana umepelekwa mahali ambapo hapastahili kwa sababu tu kuna watu wamekuchongea. Bwana Yesu asifiwe. Yawezekana umekuwa mbaya kwa watu kwa sababu unakataa mfumo fulani fulani ya dhambi ambayo ipo ulimwenguni. Yawezekana watu hawakukubali kwa sababu wewe unawaambia jambo hili si kweli. Tazama Mordekai, yeye hakuonekana mtu wa kufaa kwa yule Hamani kwa sababu yeye alisimama kutenda haki. Yawezekana haki yako inaweza ikafika mahali ikakukosesha na watu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kuna Mahali watu wamekushtaki kwa mabosi, pengine hapo katika kazi yako unayofanya, pengine katika kampuni yako unayofanya, na mabosi wamefika wakachukua hatua ya kukufukuza bila kuuliza. Liali tu kuna watu walipeleka taarifa, liali tu kuna watu ambao wanajua kusema taarifa za watu. Ndiposa sasa wamekushtaki si kwa sababu unatenda dhambi, ni kwa sababu wewe hautaki ule mfumo wanaotaka wewe, ni kwa sababu wewe hautaki jinsi ambavyo wanafanya wao. Nataka nikwambie kuna rafiki mmoja ambaye yeye alikuwa anafanya kazi kampuni fulani. Yeye alipoingia pale kazini, kumbe wale walizoea kutorosha mali za bosi. Sasa kwa sababu ya taa hataki jambo lile, kila unapofanya anawaambia lakini jambo hili si zuri. Sasa kwa sababu wale walikuwa wazoefu wa kazi ile, kwa sababu wao walikuwa wamezoeleka katika kampuni ile, wao wakawa na nafasi ya kuongea na bosi juu ya yule mfanyakazi mpya aliyekuja. Wakamwambia mfanyakazi huyu hafai, maana yeye hatuoni kwamba anafanya ufanisi. Na kwa sababu walikuwa na nafasi ya kukaa ofisini, mara nyingi walikuwa wakimwambia yule mfanyakazi kwamba leo bosi amesema, ametoa ruhusa kwamba tuje hata saa 2 hata saa 3 za asubuhi kazini. Ndiposa yule mfanyakazi anachelewa. Anapokuwa anachelewa, wale wenzake wao wanawahi asubuhi na mapema. Sasa anapokuja bosi anaanza kugomba kwa sababu amechelewa kuja. Huu wote ni mpango ambao uliandaliwa kwa ajili ya kumfukuza kazi ili watengeneze ushahidi. Tazama, Hamani naye alitengeneza ushahidi kwa wale viongozi waliokuwa karibu na mfalme. Akaandaa na hati, akachukua na muhuri wa kifalme, pete ya kifalme, akagogomeza pete yake, ndiposa akapeleka katika Shushani nzima ili kuwashtaki wale Wayahudi. Rafiki yangu, kuna watu ambao wamefukuzwa kazi si kwa sababu ya makosa, si kwa sababu si wazuri, ni kwa sababu hawakuwa na watu wa kuwasemea, hawakuwa na watu ambao wangewajali, na mabosi wakiwafukuza hivyo basi huenda na kupotea kwa sababu tu kuna watu wameshtaki. Rafiki yangu, nataka nikwambie, baada ya siku kadhaa yule bosi akaanza kuona hasara kubwa, ndipo akaendelea akawaita wale watu waliokuwa watu wa karibu kwamba jamani, mbona hasara hii ni kubwa kuliko sasa? Wale watu wakasema hata sisi hatujui. Akaamua kumrudisha yule aliyekuwa amefukuzwa kazini. Yeye alipokuja akasema, jamani, hili ndilo lililosababisha nikafukuzwa kazi. Sasa nisichotaka ni hiki: uimara wako katika kusimamia, uimara wako katika kutekeleza, uimara wako katika kutokutenda dhambi. Uimara wako ndio unaonesha nguvu ya imani ulionayo. Bwana Yesu asifiwe. Uimara wako husababisha kuona Mungu katika kila wakati unaopita. Huwezi ukafika kufanya miujiza, ukafika kufanya huduma kama hautakuwa imara. Mara nyingi kazi ya Mungu hii huwa na kipimo, kipimo kati ya Mungu na shetani. Mara nyingi watu wa Mungu tunategemea nguvu za Mungu ili tuweze kuifanya kazi ya Mungu. Kuna mahali utaenda utakuta kuna mitambiko, kuna mambo yasiyostahili, lakini lazima wewe mtu wa Mungu usimame ili watu waone Mungu wako. Kuna mahali unahitaji kusimama imara, kutokuingia katika mfumo fulani fulani. Shadrach, Meshach na Abednego walikataa kula vyakula vya kifalme. Ukisoma katika kitabu kile cha Danieli mlango wa kwanza, wao walijua kwamba vyakula vile vingewatia unajisi. Yawezekana vyakula vile vingepunguza, vingewadhoofisha akili ya kutafakari. Kuna wakati mtu mmoja alikuwa ananisimulia alipokuwa ameokoka, watu wakamwambia, sisi tulikupa magari, tulikukopesha hela ili ufanye biashara, lakini unapookoka sasa siku ya leo inatakiwa tukunyang'anye vitu vyetu. Kuna wakati rafiki yangu watu watakuondolea vitu walivyokupa kwa sababu unasimama imara kuzuia, kukataa ile mifumo ambayo wao hawataki. Kuna wakati mwingine watu wakina Shadrach, Meshach na Abednego ili wabidi wakatae kula vyakula vya kifalme ili visiwadhoofishe. Kuna wakati unaweza ukategwa kwa pesa ili kuingizwa kwenye mifumo fulani. Leo Wakristo wengi wanaingizwa kwenye miujiza ya ambayo si ya kimungu, wanaingizwa kwenye mitego na mashirika yamekuja mengi.
Ambayo tayari sasa yanaleta changamoto nyingi katika Injili. Kumbe kinachotakiwa ni mimi na wewe kusimama imara, kusimama katika Injili. Mahali hapo ulipoitwa, hapo kuna Mungu na nguvu zake zipo. Ni kudhihirisha tu kuwa na udhubutu wa kusimama imara. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mahali unahitaji kusimama imara, inatakiwa kusimama imara katika maadili yako, katika malezi uliolelewa na Mungu, katika malezi uliolelewa na mama na baba yako. Maadili hayo yawezekana ni mazuri. Leo kuna maporomoko makubwa ya kimaadili katika namna ya tamaduni mbalimbali. Mataifa mengi kuna maporomoko ya kimaadili, maadili yamepungua. Hakuna heshima, hakuna utaratibu kati ya mtu mkubwa na mtu mdogo. Hakuna heshima ya kifamilia, hakuna heshima ya maisha ya kindoa, kwa sababu ya watu kutokusimamia malezi na tamaduni ambayo Mungu ameweka. Wakati mwingine hata nasi wa Kristo tumeshindwa kusimamia taratibu na msingi wa neno la Mungu. Tumekuwa watu wa kuyumbishwa na tamaduni zinazokuja, tunakuwa watu wa kuyumbishwa na mazingira yanayokuja, na tena tunayaadapti na kuyachukua na kuyacha yale utaratibu ya msingi wa Mungu. Inatakiwa tusimame imara ili tudhibitishe, tuone, tudhibitishe Ukristo wetu. Usiposimama imara katika Biblia, katika dunia ya leo, Biblia inatoa mfano juu ya watu ambao walitaka kubadilisha ndama kuwa Mungu. Napo watumishi wa Mungu Shadrach, Meshach na Abednego wakakataa, wakasema haitatokea sisi tufanye hivi. Huu imara ulithibitisha Mungu waliokuwa wanamwamini. Bwana Yesu asifiwe. Huu imara uthibitisha kile ambacho unakiamini. Katika maisha yetu ya Kikristo ni lazima tusimame. Kazini kwako ni lazima usimame ili uone nguvu za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kusimama imara huleta ushindi. Ushindi ndani ya maisha yako ya imani. Ili ushinde lazima upitie katika kipimo cha imani. Watumishi wengi wakina Shadrach, Meshach na Abednego, Danieli, Ayubu, watumishi akina Yusufu, wengi ambao sitawataja wote, ili waone ushindi. Ushindi wao ulitegemea katika kipimo chao cha imani. Uimara wako huleta ushuhuda pale ambapo unasimama imara na kudhibitisha nguvu na tumaini na imani. Hapo ndipo unaleta ushuhuda. Tazama ukisoma katika kitabu kile cha Danieli mlango ule wa tatu, mlango wa tatu mstari ule wa 24, ndipo Nebukadneza akastaajabu, akainuka kwa haraka, akanena, akawaambia mawaziri wake, je, hatukutupa watu watatu hali wamefungwa katika moto? Wakajibu wakamwambia mfalme, kweli e mfalme, naona watu wanne nao wamefunguliwa, wametembea katika moto hali hawana dhara, na sura yao yake yule wanne ni mfano wa mwana wa miungu. Bwana Yesu asifiwe. Nikasema ili uweze kusimama imara ni lazima upitie katika kipimo cha imani, na unapopitia katika kipimo cha imani, hapo ndipo unapoleta ushuhuda. Tazama mfalme ambaye alikuwa ameandaa moto, yeye anashuhudia kuona wakati mwingine wale vijana angetegemea wafe katika moto ule uwakao, lakini anastaajabia kwamba wamekuwa watu ambao wanne ndani ya shimo lile la moto. Ni kwa sababu gani ushuhuda wako, kwa sababu gani imani yako unapokuwa umesimama imara unadhibitisha kile unachokiamini, na watu hushuhudia kwamba matendo makuu ya Mungu huonekana katika imani yako ambayo umesimama nayo. Bwana Yesu asifiwe. Uimara wako huleta mabadiliko katika jumuiya ya waaminio. Uimara wako huleta mabadiliko katika dunia ile. Tunaona jinsi ambavyo sasa Mfalme Nebukadneza alipoandika hati katika milki yake katika wakati huo dunia nzima, ili Mungu wa Meshach, Shadrach na Abednego ndiye awe Mungu wa kuabudiwa. Rafiki yangu, huwezi ukawa umeokoka alafu unaficha uokovu wako. Huwezi ukawa umeokoka alafu hutaki kuzungumza habari za Mungu. Ukisikia habari za wachawi basi unatetemeka. Ukisikia habari za watawala wa kidunia, waganga, unatetemeka. Hapo bado utakuwa hujaokoka kweli kweli, na hapo huwezi ukadhibitisha uokovu wako. Kinachothibitisha uokovu wako ni uimara unaoleta mabadiliko katika jamii uliopo. Watu wajue kwamba hapa kuna mtumishi wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu wako utambulikana Mungu unayemwabudu ni lazima itambulikane. Bwana Yesu asifiwe. Lazima watu wajue kwamba wewe unamwabudu Kristo. Lazima wewe watu wote wajue kwamba wewe ni mtumishi wa Mungu. Wapo watumishi ambao wakiondoka nje ya mazingira yao, watu hawawezi wakajua yeye ni mtumishi wa Mungu. Ni kwa sababu tu labda wanaogopa kutambulishwa kwamba wao ni watumishi wa Mungu. Lakini yule ambaye amesimama imara ni lazima utambulikane kwamba wewe ni mtumishi wa Mungu. Mfano wa kijana mmoja aliyekuwa ameachishwa kazi, nimekwisha kutolea mfano hiyo. Yeye baada ya kuachishwa kazi watu wakamshtaki, na ndiposa baada ya kupata hasara na yule bosi akamrudisha kazini, na ndiposa akamwambia bosi, mimi kilichofanya nikashtakiwa ni kwa sababu nasimamia ukweli. Mkristo, mtu wa Mungu, ni lazima usimamie kile kilicho cha kweli, usimamie kweli. Biblia inasema kama ni kweli sema kweli, kama ni hapana sema hapana. Huu ndio udhihirisho, huu ndio msimamo wa neno la Mungu. Mungu anataka sisi tuwe na msimamo katika imani zetu ili tumdhibitishe kwa watu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hapo lazima usimame imara kuona uokovu wako. Ni lazima usimame imara ili kwamba watu wamjue Mungu. Katika kitabu kile cha Kutoka mlango ule wa 14 mstari wa 13, Waisraeli walipokuwa wamefika katika bahari ya Shamu, mahali hapo jeshi la Farao lilikuwa nyuma yao. Mahali hapo kulikuwa na milima mikubwa ambayo wasingeweza kuvuka. Mahali hapo kulikuwa na bahari kubwa. Sasa wana wa Israeli wakaanza kulia kwa sababu Farao anakuja na jeshi lake kubwa. Sasa kinachofuata ni nini? Lakini mtumishi wa Mungu Musa akasimama imara, akawaambia wana wa Israeli, simameni leo mkaone uokovu wa Mungu. Unaposimama imara, hapo ndipo unapoona nguvu za Mungu. Nguvu za Mungu haziwezi zikaja kwa mtu mnyonge, mtu anayekubali tu jambo ambalo si la utukufu wa Mungu. Mtu ambaye anasimama imara, hapo ndipo nguvu za Mungu zinapodhihirika na kupatikana. Bwana Yesu asifiwe. Mungu hubadilisha vita vyako, anapigana kwa ajili yako. Yeye Musa akatumia fimbo yake kwa neno la Mungu, na fimbo ile ikapasua bahari, ndipo ushindi ulipopatikana, ndipo vile vita vikabadilika na kuwa juu ya Farao. Sasa Mungu hawezi akadhibitisha hayo kama wewe hautasimama kumwakilisha vizuri. Mungu hawezi akadhibitisha nguvu yake kama wewe hujasimama vizuri ili watu wamjue yeye. Uimara wako hubadilisha mawazo ya kifalme. Uimara wako hubadilisha wakuu, hubadilisha watawala, hubadilisha nia mbaya, nia ovu hubadilika. Pale ambapo unatumia uimara wako katika majukumu yako ya kazi, kuhudumia, kufanya kazi ya Mungu, hapo ndipo unapobadilisha mawazo ya watu wenye nia ovu, walio na nia mbaya, watu wenye uchu, watu wasiotaka maendeleo, watu wadanganyifu, watu wenye ila kama kina Hamani, ambao wao hawataki watu wafurahi, wao hawataki watu kucheka, wao hawataki maendeleo ya watu wengine. Lazima usimame katika uimara wako. Kuna nguvu ya Mungu. Katika uimara wako nguvu ya Mungu huonekana. Katika kitabu kile cha Danieli mlango ule wa 4 mstari wa kwanza mpaka mstari wa 3, Biblia inasema Mfalme Nebukadneza kwa watu wa kabila zote na taifa zote na lugha zote wanaokaa katika dunia yote, amani na iongezeke kwenu. Mimi nimeona vema kutangaza habari za ishara na maajabu aliyonitendea Mungu aliye juu. Ishara zake ni kubwa kama nini, na maajabu yake yanauweza kama nini. Ufalme wake ni ufalme wa milele, na mamlaka yake ni ya kizazi hata kizazi. Bwana Yesu asifiwe. Tazama mfalme ambaye alikuwa na imani juu ya miungu, alikuwa na imani juu ya sanamu. Wale watu waliposimama imara, ndipo naye akabadilisha. Ndipo nikasema kwamba unaposimama imara ubadilisha mawazo ya watu ambao si wazuri. Ili Mungu ahubiriwe ni lazima mimi na wewe tuwe mashahidi, tuwe washuhuda, sisi tusimame imara kumwakilisha Mungu mwenyewe. Hawezi akajulikana Mungu kama sisi tutakuwa tunauoga, tunaogopa. Sisi tutakuwa hatusemi jambo ambalo si zuri. Shadrach, Meshach na Abednego walisimama kwa mfalme Nebukadneza ili kudhibitisha Mungu, na ndiposa Mungu akaonekana, ndiposa mfalme akasema, kumbe Mungu wa Shadrach, Meshach na Abednego wana nguvu, na mimi nimeona matendo yao. Akaandika katika wilaya ya Babeli nzima watu wamwabudu yeye. Wewe kama rafiki yangu mpendwa unayesikiliza ujumbe huu, ili Mungu wako unayemtumainie aweze kuonekana na kujulikana, ni lazima wewe usimame imara ili kumwakilisha yeye. Bwana Yesu asifiwe sana.
Hapo ndipo nguvu ya Mungu huonekana. Mkristo lazima usimame imara, usimame kudhibitisha imani yako, watu waijue imani yako. Hata kama unafanya kazi kwenye kampuni, kwenye shirika lolote ambalo yawezekana mwajiri wako hana imani ya Kikristo, lazima umwambie mwajiri wako kwamba mimi ni Mkristo, ninasali siku fulani, nina imani hii. Hajue kukuachia nafasi, hajue kukupa muda wa kukutana na Mungu. Ndivyo ilivyokuwa kwa Danieli katika mlango ule wa 6. Yeye alisimama kwa Dario kumwambia, mimi sitasikia sauti hiyo ya kuomba ruhusa ya kuomba. Mimi ni Mkristo. Hata kama kazi itabadilika, hata kama watu watanishtaki, lazima utambue kwamba mimi ni Mkristo. Lazima utambue kwamba mimi ni mtu wa Mungu na inatakiwa ni muabudu yeye. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakristo wengi wanashindwa kusimamia Mungu wao wanaomtumainia. Wanashindwa hata kusimamia siku zao za ibada kwa sababu tu ya pesa, kwa sababu tu ya ajira. Ukimwambia atakwambia, sasa mchungaji, ningeacha kwenda kazini, je, nikiacha maisha yangu yangekuwaje? Pengine miungu ya pesa, miungu ya umaskini, miungu ya kazi imekufanya ukamwacha Mungu wa kweli ambaye yeye ana nguvu. Lakini pale unaposimama imara kudhibitisha, Mungu atazungumza na mfalme, Mungu atazungumza na mwajiri wako. Bwana Yesu asifiwe. Watu wasio na haki watambue haki, wachawi watambue kwamba wewe ni mchawi zaidi yao. Ninasema jambo gumu kidogo. Wakati Musa na Haruni walipofika katika mji ule wa Misri, wa wakati ule, sasa yeye kwa sababu Mungu alimtuma yule Farao Rameses hakutaka kuamini kwamba Mungu amemtuma, ndipo akaita wachawi na waganga wa nchi ile ya Misri. Wakati Musa alipohitajika kufanya miujiza, akafanya miujiza, na wale waganga kwa sababu walikuwa watu wenye mioyo migumu wakafanya miujiza ile ile, lakini muujiza wa Mungu, muujiza wa Musa ulipita miujiza yao. Ili watu wajue kwamba wewe una nguvu, lazima kiwango chako kipite kiwango chao. Hapo ndipo ambapo watamuona Mungu ndani yako. Rafiki yangu, nataka nikwambie na nikushirikishe hilo. Kabla hujaonekana kwamba una nguvu, kabla hujaonekana kwamba wewe una uwezo, hapo bado safari yako ya imani ni ndogo. Kabla watu hawajasema wewe ni mchawi, ukifika mahali wachawi wakasema wewe ni mchawi, wale ambao pengine hawafati uimara wa neno la Mungu wakasema fulani amekuwa hivi, jua ya kwamba wewe bado kiwango chako. Lakini kama wewe unaofika mahali unaona nguvu, una nguvu za Mungu, watu wanasema fulani ameshindikanika, hapo tambua ya kwamba kuna nguvu ya Mungu ndani ya maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Huu ndio udhibitisho ambao unakudhibitisha ya kwamba wewe uko imara katika neno la Mungu. Kuna nguvu ya Mungu ndani yako. Kuna Mungu anayesema na watu. Nilishawahi kupita mahali fulani, kuna vita ambavyo nilikutana navyo. Sasa mahali pale, kwa sababu walikuwa hawataki kanisa la Mungu likae mahali pale, wao wakasema sasa tunaliondoa. Na mahali pale pasipo kusimama imara, ni kweli tungepoteza, ni kweli neno la Mungu lisingehubiriwa. Sasa kulihitajika kusimama imara. Rafiki yangu, nataka nikwambie, lazima sisi kama watu wa Mungu tusimame imara. Usiposimama imara, kuna wakati mwingine watu watakushambulia sana. Hawakushambulii wewe, ila wanashambulia ile nguvu ulionayo ndani yako. Ni lazima wewe usinyamazishe hiyo nguvu ulionayo. Ni lazima wewe usimame kuonesha nguvu ulionayo, na ndiposa kazi ya Mungu itasimama pale ambapo wewe unasimama imara. Lazima wachawi watambue kwamba kuna nguvu ya Mungu ndani ya utumishi wako. Lazima watu ambao si wazuri watambue kwamba kuna nguvu ya Mungu. Rafiki yangu, ni lazima ufike mahali sasa utambue yule unayemtumikia. Simama katika maombi upate nguvu ya Mungu. Katika Danieli ule mlango wa 10 mstari ule wa 2 mpaka wa 7. Danieli mlango ule wa 10 mstari ule wa 2 mpaka mstari ule wa 7. Neno la Mungu linatutia moyo mahali hapa kwa mtumishi wa Mungu Danieli wakati alipokuwa akiomba. Danieli mlango ule wa 10 mstari wa 2 mpaka mstari ule wa 7. Neno la Mungu linasema, katika siku zile mimi Danieli nalikuwa nikiomboleza muda wa majuma 3 kamili. Sikula chakula kitamu wala nyama wala divai hakikuingia kinywani mwangu, wala sikujipaka mafuta kabisa, hata majuma 3 kamili ilipotimia.
Mstari ule wa 7 inasema, nitasoma mstari wa 7, nami Danieli nikaona maono haya peke yangu, maana watu waliokuwa pamoja nami hawakuyaona maono haya, lakini tetemeko kuu liliwashika hata wakakimbia ili kujificha. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni nguvu ya Mungu inayoingia ndani ya mtumishi aliyesimama imara. Wakati wewe unatafuta nguvu za Mungu, kuna wengine labda katikati ya kundi wao wanaona ni mzigo, wanaona kwamba umechanganyikiwa. Lakini tazama katika kitabu hichi, katika mstari ule wa 7 anasema wale waliokuwa pamoja na Danieli wale wao hawakumuona yule malaika wa Mungu aliyekuja, na hata wakati aliposema naye hawakuona maono. Ili uwe na nguvu za Mungu ni lazima uone maono, lazima uwe mtu ambaye Mungu anasema na wewe katika ishara na miujiza. Ishara na miujiza ni kipawa ambacho Mungu anakupa, ni uwezo wa Mungu ambao anakupa ili kuifanya kazi yake. Bwana Yesu asifiwe. Mstari ule wa 11 anasema, akaniambia, Danieli, mtu upendwaye sana, fahamu maneno nikuambiayo, usimame kiwimawima, maana kwako nimetumwa sasa. Na aliponiambia neno hili nilisimama nikaogopa. Bwana Yesu asifiwe. Lazima usimame imara. Neno la Mungu haliendi kwa ulegevu. Neno la Mungu si ulegevu ule wa kupigana, si ulegevu ule wa kujibizana, si ulegevu ule wa namna gani, bali ni ulegevu wa udhabiti, wa udhubutu wa kiimani. Kuna mahali unahitajika usimame kama mtumishi wa Mungu, kuvunja na kuharibu kila kilicho ambacho hakistahili, kuharibu mipango ya shetani. Sasa malaika alipokuwa anaongea na Danieli, ndipo alipomwambia, wewe upendezwaye na Mungu, sasa yafahamu maneno nikwambiayo, ukasimame kiwimawima. Kiwimawima ni kunyooka, unyoofu. Mtu ambaye asiyetikisika, asiyeyumbayumba, asiyeyumbishwa na kila mtu na kila wazo na kila fikra na kila anachotaka mtu. Mtu ambaye anaangalia sheria takatifu ya Mungu, haendi kushoto wala kulia. Mtu huyo hudhibitisha Mungu, na huyo ndiye huleta mafanikio, na ndipo Mungu anazungumza na yeye. Mungu hawezi akazungumza na wewe kama wewe ni mtu wa kuyumbishwa. Leo uko kwenye bangaro, kesho uko kwenye nini. Usikie hili unarukia, usikie lile wewe unaenda, iwe liwalo liwe. Ndio maisha ambayo mwanadamu anaweza akajichukulia. Lakini nataka nikwambie, mtu anayesimama imara, Biblia inasema katika mstari ule wa 13, lakini mkuu wa ufalme wa Uajemi alinipinga siku 21, bali tazama huyo Mikaeli pamoja na hao wakuu wa mbele akaja kunisaidia, nami nikamwacha huko pamoja na wafalme wa Uajemi. Kumbe Mungu anapigana kwa ajili yako. Unaposimama imara, Mungu anakuwa mtetezi katika maisha yako. Haijalishi kwamba utaumia, ndiyo utaumia. Haijalishi kwamba watu watakuacha, ndiyo watakuacha. Lakini mahali hapo kuna Mungu, yeye ambaye anatuma jeshi lake kwa ajili ya kukusaidia. Wapo ambao wametishwa, wapo ambao wameambiwa kwamba unapofanya hivi, sisi tutakufanya hili na lile, tutakuandalia hati, tutakupeleka mahali ambapo hautafurukuta. Lakini nataka nikwambie, mahali hapo Mungu anatuma jeshi lake. Kinachotakiwa wewe ni kusimama imara ili uone nguvu za Mungu. Hilo ndilo linalotakiwa. Hii ndiyo uimara wa mtumishi anayesimama imara. Kazini kwako kuna nguvu za Mungu. Kanisani kwako kuna nguvu za Mungu pale unaposimama imara. Ofisini kwako kuna nguvu za Mungu pale ambapo wewe unasimama imara. Kama utatetereka, hakutakuwa na nguvu ya Mungu. Mungu hawezi akasema na wewe. Kazini kwako kuna nguvu ya Mungu pale unaposimama imara. Acha Mungu akutetee katika uongozi. Acha Mungu akutetee katika ofisi unayosimamia. Huwezi ukajitetea. Kuna mtu mmoja alikuwa ananiambia, alikuwa na kampuni, alikuwa na wafanyakazi wengi sana. Sasa kunapokuja kila asubuhi, watu kila mmoja anakuja, wengine wanakuja na imani zao. Naam, ngoja nikwambie, siku moja nilipokuwa nimeenda mahakamani kwa ajili ya shauri fulani, nilifika pale, hakimu mmoja akanishirikisha. Alipogundua kwamba mimi ni mtumishi wa Mungu, akaniambia, mtumishi wa Mungu, nina kazi ngumu. Tazama mahali hapa kila mmoja huleta mashtaka yake, na kila mmoja huja katika tamaduni zake tofauti tofauti. Wengine huja na madawa, hata wakati nikiwa hapa ndani mlangoni hufanya mitambiko. Lakini je, mimi nitafanya nini? Je, mimi nitakuja na dawa gani ya kushindana na watu zaidi ya 200, watu zaidi ya 10 kwa siku wanafanya mitambiko? Mimi namuita Mungu. Akaniambia, mchungaji, karibu niombee kabla sijaanza kazi hii.
Nataka nikwambie, huwezi ukajitetea wewe mwenyewe katikati ya watu wabaya. Huwezi ukajitetea katikati ya watu wenye makusudi mabaya. Unataka Mungu akutetee, na ili Mungu akutetee ni kusimama imara, kutokujichanganya. Katika kitabu kile cha Yoshua, katika ule mlango wa kwanza mstari wa 8 mpaka mstari wa 9, Mungu anamwambia Yoshua, usiende kushoto wala kulia. Mkristo aliye imara haendi kushoto wala kulia, husimama imara katika imani yake, na ndiposa udhibitisha kazi ya Mungu. Acha Mungu akutetee mbele ya watu wanaokuonea. Acha Mungu akusimamie katika yale mateto, yale magumu, ile fikra ambayo watu wamekuwekea, lakini ukijua ya kwamba imo nguvu ya Mungu, imo nguvu ya Mungu, imo nguvu ya Mungu damuni mwa Yesu. Imo nguvu ya Mungu inayofanya ukombozi, imo nguvu ya Mungu inayoleta ushindi, hata mahali hapo nyumbani kwako, hata mahali hapo kazini. Amini kwamba unaposimama siku ya leo, unaposimama wakati huu, unaposikiliza ujumbe huu wenye mvuto, wenye nguvu, kwamba kuna ushindi unaposimama imara. Yawezekana familia yako imeteseka kwa sababu uliyumba, yawezekana ulikuwa umepita katika magumu ukayumba, lakini kwa ujumbe huu Biblia inasema simama imara uone nguvu za Mungu. Na unaposimama imara lazima umuite Mungu ili akusimamie. Haleluya! Lazima umwambie Mungu afanye jambo jipya, hata kama uko mahali kwenye kona ambapo watu hawapo, hata kama uko katika utumishi ambao wamekutupa mbali, hapo kuna nguvu ya Mungu. Mungu anataka aone wewe unaendaje. Mtumishi wa Mungu Yona, yeye alitumwa kule Hispania kwa ajili ya kutangaza. Alipogundua Hispania ni nchi mbaya, nchi yenye vita, nchi ambayo watu huana kila wakati, yeye aliamua kutoroka kwenda Tarshishi, mahali ambapo pasingekuwa salama. Lakini kwa sababu Mungu alikusudia mahali pale, Mungu akamweka tumboni mwa samaki, akakaa siku 3 mchana na usiku, ndiposa akaenda katika mji wa Ninawi. Alipofika mji wa Ninawi, kilichotokea ukisoma kitabu cha Yona mlango wa 3 na wa 4, utagundua watu walitubu, mfalme alitubu akakusanya watu. Kumbe ipo nguvu ya Mungu. Kinachotakiwa ni wewe kusimama imara. Kinachotakiwa ni wewe udhibitishe Mungu aliyekutuma mahali hapo. Kinachotakiwa wewe ni kusimama katika maombi. Hakuna kinachoshindikana. Katika kitabu kile cha Yeremia, Yeremia anasema hakuna jambo linalokushinda wewe, maana aliona ushindi huko damuni mwa Yesu. Kuna ushindi katika nguvu za Mungu. Kuna ushindi unaposimama imara. Mtumishi wa Mungu, nikutakie heri na baraka za Mungu. Yawezekana upo katika huduma, yawezekana umekuwa katika mihangaiko ya shida za dunia na changamoto mbalimbali, mapito na magonjwa mengi. Mungu anategemea wewe usimame ili uendelee kumdhibitisha. Hakuna haja ya kuhangaika huku na kule, kukimbia huku na kule kwenye mapokeo mbalimbali. Tazama, Yesu anamwambia Zakayo, leo uokovu umepatikana. Kinachotakiwa ni kuchukua hatua ya kumuita yeye katika kila mateso na adha unayopitia. Mungu yupo, na mahali hapo Mungu yupo. Kinachotakiwa ni kuamini kwamba Mungu anaenda kusimama siku ya leo. Mungu akusimamie, Mungu akutie nguvu. Hapa ninapotamka, Mungu akutie nguvu kwa jina la Yesu. Mungu akuinue kwa jina la Yesu, akusimamie na kukutetea kwa jina la Yesu. Katika kazi yako, ofisi hiyo, katika kampuni yako, katika ushirika wako, katika kuamini kwako, Mungu akusimamie na kutetea. Ili hali wewe umemtegemea yeye, yeye hata kuacha. Katika Zaburi ya 46 mstari wa kwanza anasema, Mungu kwetu ni kimbilio letu, msaada wetu wakati wa taabu. Yeye yupo na kutazama, yeye yupo na kuangalia. Kinachotakiwa wewe ni kusimama kumdhibitisha yeye. Mungu akubariki na kukuinua. Uwe na wakati mwema wa kutafakari neno lake, na neno lake liwe bubujiko la maji yaliyo hai ndani ya maisha yako, ili upate nguvu za uponyaji. Ipo nguvu za Mungu, nguvu za Mungu damuni mwa Yesu. Ipo uponyaji na ushindi damuni mwa Yesu. Mungu akubariki na kukuinua sana katika jina la Yesu Kristo. Amen.